Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
At the time when he speaks to you,
Na wakati anapozungumza na wewe Mungu,
you misunderstand his voice.
unashindwa kuielewa sauti yake
Just because you don't know him
kwa sababu haumjui
and you are not his sheep.
na wewe si kondoo wake.
If you are is among of his sheep,
Ikiwa uko miongoni mwa kondoo wake,
you remember what Jesus said
utaweza kujua nini ambacho unakumbuka kile Yesu alichokisema.
in the book of, I think in the book of John chapter 10, I think.
Unakumbuka kile Yesu alichokisema katika kitabu cha Yohana,
The sheep hears my voice,
kondoo wangu wanaisikia sauti yangu
and I know my sheep
na ninawajua kondoo wangu
by their names.
kwa majina yao.
So if you are a sheep of Jesus,
Kwa ikiwa wewe ni kondoo wa Yesu,
you hear the voice.
unaisikia sauti yake, unajua sauti yake,
You know his voice because you are among his sheep.
kwa sababu wewe ni miongoni mwa kondoo wake.
But if you are not among his sheep,
Lakini ikiwa wewe si miongoni mwa kondoo wake,
you don't know Jesus and you don't know his voice.
haumjui Yesu na haujui sauti yake,
Whenever he speaks to you,
hata anapokuzungumzia
you don't understand
huelewi,
because you don't know him and you don't know his voice.
kwa sababu haumjui na wala hautambui sauti yake.
But if you know Jesus and you know his voice, whenever he speaks to you, you understand.
Lakini ikiwa unamjua Yesu na unajua sauti yake, anapozungumza unaelewa.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
Kwa hiyo tumeitwa ili tumjifunze Mungu.
So therefore we were called so that to learn about God,
Tuwe na Mungu kwenye maisha yetu.
to be with God in our life.
Hilo ndilo jambo la muhimu ukiacha mambo mengine yote.
That is a great important thing rather than other things.
Ngoja niwaambie.
Let me tell you,
Umesikia maneno mengi sana kwenye Injili
you have heard so many words in gospel with so great promises.
yenye ahadi nzito nzito, kama njoo utapata hiki, njoo utakuwa bilionea, njoo utakuwa hivi, njoo utakuwa vile.
Come, you will get this. Come, you will become a billionaire. Come, you will be like that.
Mimi nafikiri maneno yetu rahisi kabisa,
I think our simple word is come, you will be with God in your life.
njoo utakuwa na Mungu kwenye maisha yako. That is a great message, I think.
Huo ni ujumbe mkuu hakika.
Hebu fikiri.
Just imagine.
Think about it.
Fikiria hii.
What happens when a preacher is gone to the country where its people are very rich,
Nini kinachotokea mhubiri anapokwenda kwenye taifa ambalo watu wake ni matajiri
and yet you are calling people to be rich?
na unawaita watu ili wafanikiwe?
There are people who have money,
Kuna watu wanayo pesa,
but yet those people are not born again,
lakini bado watu hao hawajaokoka
are not even Christian,
na hata si wa Kristo,
but they own a lot of money.
lakini wanamiliki pesa ya kutosha.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
And still you go to them and have the same message, telling them that believe God will make you a rich.
Na unawaendea kwa ujumbe ule ule ukiwaeleza kwamba muamini Yesu atakufanya kuwa tajiri.
Do they come?
Wataweza kuja?
Will they come?
Wataweza kuja kweli?
Unajua kuna ujumbe unaweza kuhubiri ukaonekana wewe ndio mhitaji.
You know, there are some messages which you can preach and then you become just you are You are the one who need.
Ni kama Marekani wewe waambia watu
You go in US and then you tell people that come,
kwamba njoeni sasa Mungu atawafanya kuwa tajiri.
God will make you to become rich.
Toeni sadaka maana anaenda kuwatajirisha sasa.
You have to offer. God is going to enrich you.
Hiyo hayo maneno nafaa uongelee huko Afrika
Those words you have to speak here in Africa
kwa masikini wenzako.
to your fellow poor.
Unajua kuna jumbe zinaonekana kusisimua lakini kweli hazina nguvu.
You know there are some messages which seems just like good, but they're not powerful.
There is a powerful message.
Uko ujumbe wenye nguvu.
I want to talk to somebody. There is a powerful message.
Nazungumza na mtu. Kuna ujumbe wenye nguvu.
Niambie uko pale unasema Marekani sasa, yani jamani sijui, hebu fikiri mfano wewe mwenyewe ungekuwa Marekani.
You are in US. Take an example, if you were in US, you possess a jet.
Unamiliki ndege. Si ndio? Si ndio hivyo? Acha wewe sasa hivi unaosumbuliwa na watu ukiambiwa njoo huku utakuwa tajiri, njoo huku utakuwa tajiri.
You are being troubled with people who are telling you, come here, you will become rich.
Yaani fikiri ungekuwa Marekani unamiliki ndege.
Come here. Think if you were in US and then you possess a jet, and your spirit way be in that way.
Alafu kiroho chako kiwe katika hali hiyo ulionayo. Are we talking to somebody?
Nazungumza na mtu.
Am I trying to communicate to you?
Ninajaribu kuzungumza na wewe.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
Hebu kumbuka kwa nini Yesu alipokutana na yule tajiri akamwambia nenda kauze vitu vyote bado alafu nifuate.
Remember why Jesus, when he met with that rich, told him, go and sell all those things and then follow me. You know why?
Sio, umenielewa hapa?
I don't know whether you understand from this.
Kwa nini Yesu hakumwambia yule mtu njoo mimi nitakufanya kuwa tajiri maradufu zaidi ya hapa?
And why not Jesus told that man, come, I will make you rich.
Unajua mara nyingi watu tunapenda kudanganywa badala ya kujifunza.
You know, most of the time people they like to be richest people and then telling them, come, I will make you be rich. They see you just like you are nothing.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio maana haleluya. Ndio maana utagundua hata wahubiri wa nyomi wanazunguka hapa hapa tu.
That's why you recognize
Hawezi kwenda Ulaya kwenda kuleta nyomi hiyo, hamna. Kweli nawaambia.
even those preachers who have
Kusanya watu hapa uwanja wa magereza hapa, ujaze, wabebeshe udongo na vumbi, alafu uende the same useme unaweka mkutano London, ujaze nyomi ya namna hiyo.
you go to the, you go in London and then you bring up together that crowd of people. It is not easy.
Kwa sababu hili nyomi la hapa linaweza kuwa lina wajinga watupu.
Because even this congregation of here, it can be even most of them are ignorant.
Wewe unaelewa kwamba wajinga ni wengi kuliko watu wenye akili?
I don't know whether you understand there are so many ignorant people than the wise one.
Sijui kama unaelewa. Foolish people are many than wise men.
Wajinga ni wengi kuliko watu werevu.
Ndio maana unaweza kukutana na nyomi la ajabu, kumbe limerundikana wajinga watupu, sio watu wenye akili.
That's why you can meet with the congregation with so many ignorant and not people who are wise.
Watu wenye akili ni kama makundi ya simba.
The wise people, it is just like a group of lions.
Makundi ya simba ni machache tu,
The group of lions, it is just
lakini ya nyumbu ni mengi. Msururu wa nyumbu hauna mwisho, lakini utasumbuliwa na simba watatu tu.
but they will be being troubled by three lions.
I talk to somebody.
Ninazungumza na mtu.
Ndio maana wale wenye akili ya nyumbu wanafuata nyomi.
That's why those with the mind just like a waste, they follow people.
Yaani hawajali hata kama yuko shetani, maadamu tu watu ni wengi basi.
They don't care even when there are devil. They mean that
Yaani wako pale kwa sababu watu ni wengi.
they are there because people are so many.
Hujawahi kufikiri
Have you never ever thought
kuzimu watu ni wengi kiasi gani?
how in hell people are many?
Hebu kufikiri kuzimu watu ni wengi kiasi gani?
Have you ever thought in hell how the crowd of people are there?
Eh? Kama unatafuta nyomi utalikuta kuzimu watu wako.
Even there in hell there are so many people.
Mpaka utasema, watu ni wengi wametoka wapi?
Wrong.
Am I talking to somebody?
Nazungumza na mtu.
Lakini kama unamtaka Mungu,
But if you want God,
haleluya, unaweza ukashangaa
Amen.
you can
badala yake unatengwa kwenye nyomi la kijinga.
wonder than being separated from those ignorant people.
Ni tu kwa sababu unamtaka Mungu.
Amina.
It is because you need God.
Amen.
Haleluya. Njia, Yesu anasema njia iendayo uzimani na nini? Watu ni wachache waionao, lakini njia iendayo upotevuni, si ndio?
The way which is going to life, but the way heading to hell, it is very big.
Usisumbuliwe na rundo la watu wanaoenda kununua udongo.
Don't be troubled with the crowd of people who go to buy soil.
Maana mjinga kweli anateswa kwa sababu
Because an ignorant is being troubled because
licha tu kwamba anaenda kubebeshwa udongo, lakini bado anauziwa.
though is going to carry up that soil, even though they sell that you,
Bado anauziwa tu udongo, yaani bado anauziwa. Si umenielewa pale?
I don't know whether you have understood this.
Sio bure, yani bado unauziwa lakini bado.
It's not for free. They sell for you.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Yaani ninachokisema ni nini?
What I'm trying to speak here is what?
Be wise.
Kuwa mwenye akili.
Be wise.
Kuwa mwenye akili.
Be wise.
Kuwa mwenye akili.
Na huwezi kuwa na akili mpaka umjue Mungu.
Amen.
You cannot become a wise till you know God.
Unajua mpaka ufike umjue Mungu, it's a long journey.
To know God ni safari ndefu.
Before you come to know God, it's a long, there is a long, it's a long, it's a long journey.
Kabla haujamjua Mungu ni safari au ni muda mrefu.
It's a long journey.
Ni safari ndefu.
Ni safari ya kuibiwa na kutapeliwa
It's a journey of
mpaka unafika mahali unaokoka sasa.
even till you become to get born again.
Mimi mwenyewe nimejifunza mengi mpaka nifika hapa, nimejifunza mengi.
Till here, I have learned so many things.
Hata kutapeliwa nimetapeliwa. Kwa hiyo mpaka umjue Mungu ni safari ya kuibiwa na kutapeliwa.
Till you become to know God, it is a long journey with so many trouble.
Lakini kadri unavyoibiwa na kutapeliwa inakukasirisha kumtafuta Mungu zaidi.
But the way you being troubled, you become God.
And then mpaka unakuja kujua kumbe Mungu yuko hivi.
Till you become to know God is in this way.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ndugu zangu,
My brethren,
tumeitwa tumjue Mungu.
we are called to know God.
Wacha nikwambie mfano mmoja.
Let me tell you one example.
Kuna watu hapa kanisani
There are people here in the church
walikuja,
who came
kabla hawajaja hapa,
before even Mama Helen, the mother of
simama tu. Bwana asifiwe.
Helen's mother.
Hao walikuwa wanasali kwenye kanisa la Nyomi.
So this,
Kwenye kanisa la Nyomi hao walikuwa ni wamama viongozi.
they were to the congregation of congregation church, and they were church.
Walipokuja hapa kanisani hata ushemasi hawakustahili. Licha tu ya kwamba
When they came to the church, even deacon, even to become deacon, they were not
you may be seated. Thank you. Unaweza kukaa.
qualified.
Hata ushemasi hawakustahili.
They are not even qualified to become deacon.
Mimi nimeona yani vituko hapa duniani.
I've seen so many wonders here in the world.
Alikuja mtu mmoja.
There's one person came,
One lady came here.
binti mmoja, she told me that, Father, I have come to see you.
Kuone. Hallelujah. Aliletwa na mama mmoja hapa kanisani.
And was being brought by one mother of the church here.
Utambulisho wake ulikuwa ni mkubwa.
And his introduction was very great.
Ni mama anayehudumu madhabahu yenye watu 1000.
Is a mother who preached to the altar of so many people.
Yeye ndiye mtunza madhabahu na kila kitu, na huwezi kumuona mchungaji yule mpaka umuone yule mama kwanza.
And the one who protects that altar. And you cannot see the pastor till you pass through to that mother.
Do you know what I'm saying?
Unajua kile ninachokisema?
Alipokuja kwangu
And when she came to me,
alikuwa ni wa kutolewa mapepo.
I was the one to chase away from demons.
Sio, unanielewa ninachokuambia? Tena mapepo yalikemewa na watu ambao hata sio shemasi hapa kanisani.
And even those demons were being chased away, even the people who are not even deacons here in the church.
The lady was
Yule mama alitetemeka.
Alicheza hapa, alitoka kama vile
She was playing here.
anashangaa.
I was wondering.
Nikamuuliza, wewe mama ndio unasema wewe ni kiongozi wa madhabahu ya 1,000?
And I asked her, are you a leader of that altar of 1,000 people?
Hii hali ya watu wale itakuwaje?
How?
Ikiwa wewe ni kiongozi namna hii, hao watu wako, hao watu nao wasefu itakuwaje?
If you are a leader and you are this way, how those people to whom you are serving them?
Hivyo unajua what happened?
Unajua nini ilitokea?
Kusema ukweli, yule mama akiniona mpaka leo akiniona anatokea hivi anapita njia hiyo kule.
Frankly, truth, even when that mom saw me, I just run away from me.
Licha tu kwamba pamoja na kwamba tulimtoa mapepo.
Though we prayed to her and the demon runs away, even is not confident even telling me praise Jesus.
Yaani hana ujasiri kwangu hata wa kuniambia Bwana Yesu asifiwe. Am I talking to somebody? Do you understand what I'm saying?
Unaelewa nachokisema hapo?
Huyu akaniletea watu.
The one this year brought people
Sawa? Akawatambulisha wao ni viongozi.
and he introduced them here.
Na kweli jamaa, I'm telling you. I've been telling you the fact.
Nawaeleza uhalisia.
Katika maisha chagua kama unamtafuta Mungu au unatafuta watu au vitu.
In life, choose. If you need God or you need people.
Lakini kama unamtafuta Mungu, mtafute Mungu mjue.
But if you need people, you have to search God introduce.
Lakini kama unatafuta vitu vingine, tafuta mbwembwe.
But if you are looking to another things, you are looking to,
Lakini itafika sehemu ambayo hutapita, utakwama, utamhitaji Mungu aliye hai.
it will become a place where you will not be able to.
Hapo ndipo utakuja kujua umuhimu wa kuwa na Mungu anayeongea.
Is where you will become to know the importance to be with God who speaks.
Unajua unaweza ukapita mahali ukaimba lugha zote, huna mtu, huna cha wanaita nini kwenye Biblia? Unajua nani jamaa anaitwa nani yule? The King Saul.
Mfalme Sauli
Mfalme Sauli alimuita Mungu, si ndio? Maandiko yanasema hakuitika, si ndio?
was asking to God, and the scripture says God didn't.
Kwa hiyo akajaribu njia zote lakini hakusikia Mungu.
And he was trying all ways.
Alichukia hata maisha yake.
He became enemy to his own.
But look at King David.
Lakini mtazame Mfalme Daudi
Amen. Amen. When he encountered challenges, problems,
alipokutana na matatizo, changamoto,
still he had God to answer his prayer.
bado Mungu aliweza kujibu maombi yake.
Amen. Amen. Yes. No matter what,
Haijalishi ni nini,
you are facing the problems,
haijalishi unakutana na changamoto za namna ipi,
but make sure you have God to answer the problem.
lakini hakikisha unaye Mungu wa kujibu matatizo hayo.
Hawa wamama wakanijilia, wametoka huko kwenye kanisa.
Then this mom came to me.